Ashu,
Abe,
nina njaa mke wangu, naomba juisi.
sijawahi kutengeneza chochote humu ndani. Kwanza sikumbuki hata mara ya mwisho kula ni lini.
Haya, nenda basi sokoni ukaninunulie matunda, mi nitablendi mwenyewe.
Wewe Kweni, mi si dokta amesema nipumzike. Halafu mbona kama unaogopa kutoka nje? Unamwogopa Lulu?
Kwa nini muogope?
Nashangaa unamwogopa mwanamke uliyemsugua vizuri.
Acha basi hayo maneno, si ameshapita jamani. Mbona uko na kisirani wewe?
Ndio uende sasa mwenyewe, au ngoja nimuulize Lulu uko wapi akuletee.
We unamuuliza nini? Kwanza nimeshiba, muache, sitaki tena.
Nini?
Umeanza lini kuchukua namba za madereva taksi?
Hii ya zamani bwana, embu lete. Hello. Sikusikii vizuri, simu inakatakata. Piga ba.
Kabla sijakupiga sasa hivi, hebu jielezee mwenyewe.
Iye Henry ndo ananisumbuaga mimi. Kila siku ananiomba tukapate chakula kuanzia kipindi kile. Sasa ndo nikamsevu dereva taksi ili usichukie akipiga simu. Mi naumwa bwana, staki. Haya sawa, lakini taratibu, mi naumwa.
Asante mpenzi.
Wakati huo Isa alikuwa akijisemea, Ashur hatakaa apate mimba mpaka pale nitakapopata mimi, sababu ana njiti ndani ya mwili wake. Itapita miaka 5 au zaidi ndo anase mimba. Alicheka sana na kukumbuka siku ambayo Ashura alitolewa mimba na yeye, yaani yeye Isa alimtoa Ashura mimba yake akiwa bado amezimia. Alizungumza na dokta wake akamwambia dokta amwekee kijiti cha kuzuia yeye kupata mimba hadi miaka 5 itimie, na atakapozinduka basi amwambie ya kuwa kizazi kimeharibika, hivyo kimetolewa. Lakini baada ya miezi 2 Ashura alirudi tena kwa yule dokta yule yule aliyemfanyia ile operation ya kumtoa kizazi. Basi aliporudi kwa yule dokta akahitaji amwambie ukweli, inawezekanaje akaona siku zake ikiwa yeye hana kizazi? Hapo ndipo alipopewa uongo mwingine ya kuwa alikuwa na yai moja tu na ilibidi aseme hivyo ili kunusuru yeye asije akaachika na Isa na kwenda kutafuta mwanamke mwingine pindi Isa atakapogundua alikuwa na yai moja. Basi Ashu alikubaliana na mawazo ya yule dokta bila kujua kwamba kumbe bado huo ulikuwa ni mchezo mchafu tu wa Isa. Yeye ndiye aliyemtaka yule dokta azungumze hivyo kwa Ashura na kumpatia kitita cha pesa. Alicheka sana Isa, kisha akatizama ofisi yake iliyojaa iliyoanza kumpatia umaarufu huku akianza kunusa utajiri. Sasa hivi ilionekana Isa akiwa anaongea na simu, akawa anauliza, mmempata huyo mzee? Huku akiwa anasaini saini baadhi ya makaratasi. Akasema, make sure you find him, yaani hakikisha mmempata. Alikata simu na kutabasamu. Basi Keni akawa anajisemea yeye mwenyewe Isa sasa anasema, Keni, nina zawadi bora sana kwako, na hii zawadi itakupa furaha sana miaka nani, itakukumbushia miaka ya nyuma. Turudi sasa kwa Ashura. Baada ya kujisikia nafuu na kupata nafuu, alitoka chumbani na hapo ilikuwa imeshatimu saa 3 usiku wakiwa ndani tu. Basi alielekea kwenye friji na kumpatia na kumpita Lulu pale sebleni alikuwa anatazama television. Alichukua glasi 2 kisha akawa anapita na kurudi chumbani. Lulu kuona vile akashtuka, akaanza kumuuliza,
Keni amekuja? Embu niache wewe.
Keni amekuja, si ndivyo?
Keni, Keni.
Basi Lulu aliuliza haraka haraka, kisha akakimbilia chumbani huku akiwa anamuita Keni. Basi wakati amekimbilia chumbani, Keni naye alikimbilia bafuni. Ashura aliingia ndani na Keni alichoropoka nyuma ya mlango akatoka chumbani.
Ashu alipeleka glasi zake mbili kwenye meza ndogo ya ndani na kuweka juisi, kisha akakaa kitandani na kumsubiria Lulu atoke bafuni humo. Maana Lulu naye alikimbilia bafuni kuangalia kama kuna mtu. Wakati huo Keni yeye ameshachompoka akaenda nje. Lulu alitoka na kuzidi kuita Keni huku akimtafuta tafuta ndani pale. Alimkosa na kumtizama Ashu. Ashu alimuuliza Lulu, "We huyo Keni anakuhusu nini?" Lulu alimfyonza tu. Basi Ashu akakaa vizuri kitandani, akawa anajiuliza kwanza huyu mpuzi ameenda wapi. Akaenda mlangoni, wakati huo Lulu ameshatoka. Akafungua mlango, ile anafungua mlango tu, Keni akachopoka akaingia ndani haraka haraka, akaufunga mlango na funguo.
Haya,
Wewe umemleta huku chumbani wa nini?
nimemleta au amekuja mwenyewe? Haya, kilichokukimbiza?
Sitaki mazoea naye mimi. Kwanza naweza hata nikamzibua kwa kuniba.
Hebu njoo unywe juisi. Nani huyo?
Nitajuaje? Na wote tuko ndani hapa. Huyu dada yako ananitafutia nini?
Si umuulize mwenyewe.
Nini? Mbona unataka kuondoka sasa?
Sinafungua mlango mtu kagonga au?
Muulize chapo hapo tu, unataka nini?
Embu we niache bwana. Saa unamsugua ungekuwa unajificha nani namna hii, sidhani kama angekubaka. Sasa hivi ndo unajikuta unamuogopa, sijui amuonea aibu. Haya, nini tena?
Prosesi za kumtafuta Kennedy zimeishia wapi?
Nimechoka kumtafuta.
Nini? Utachokaje kumtafuta na hujampata? Mtafute Kennedy bwana.
Sina matumizi naye tena katika maisha yangu. Kama wewe unaona ana umuhimu kwako, beba mabango na wewe nenda ukatembeze.
He, mimi nitawezaje kwenda? Nitawezaje kwenda barabarani na kutembeza? Watu wanaonifahamu wakiniona je?
Ndio itakuwa njia nyepesi ya kumpata huko huyo unayemtafuta. Na Lulu, na kuomba usije ukaniuliza chochote kuhusu Keni tena. Huu mlango wangu usiuguse. Kama unahitaji kuishi hapa, fanya hivyo ninavyokuambia.
Basi Lulu alipomaliza kusema yale, aliubamiza mlango na kisha akafunga na ufunguo.
Ashu, mbona umesema huna matumizi na mimi tena katika maisha yako? Si tumeshasameheana au ndo hujanisamehe tena?
Nimemwambia huyo kichefuchefu wako ili aondoke na kuniacha mwenyewe.
Aha, haya, mwambie basi aondoke, yeye aende huko mbali, si tubaki wenyewe.
Ukitaka kuishi hapa kwa amani, ni heri umfesi tu ili aishi, au uendelee kukimbia na kumpa wakati mgumu wa kuhisi kuwa bado hujapatikana. Hebu njoo unywe juisi kabla haijawa ya moto hapa.
Ashu, unanishauri kweli kabisa nionane naye? Mi naona aibu eti.
Mbona hujaona aibu wakati unaingiza?
Hivi umenisamehe kweli au maana kila saa unasema sema tu?
Hey, ndio umesusa na juisi eh? Unairudisha mezani. Haya, panda kitandani ulale. Acha nijinywee mie nishibe kabisa. Kwanza nimekonda sana mie.
Kwenda huko. Ndio maana mdada mkubwa tu, lakini umejikojolea leo. Kwanza ningejua ningekuacha na ujinyee kabisa.
Nyoo, nijinyee kwa ajili yako? Nitakuwa nimekosa akili kabisa. Labda Lulu ndo apate ilo tumbo la kuharisha.
Wewe ndio utapata mpaka tumbo la mavi magumu. Umesahau ulikuwa hadi unaliaga wewe ukiniona mimi niko na Lulu. Sema ulikuwaga mjinga jamani. Mshukuru tu baba yako, nilikuwa na mpango wa kukutesa sana wewe. Ila unavyolia sasa. Hadi nikawa nakuonea huruma.
Nilikuwa mdogo, saizi nishakuwa. Sifanyi tena huo ujinga.
Ah, labda umekuwa kiakili tu, ila kimoyo bado sana mdogo wangu. Imagine leo umejikojolea kwa ajili yangu. Umechukia? Utajua mwenyewe, ila ndo nishakwambia unanipenda sana. Siku nikikuacha, yani wewe baba yako anaweza akaleta jeshi zima lije linipige magoti tu ili nikurudie.
Nyoo, nijikute na kulilia kipisi cha kinyesi wewe. Umenitoka moyoni wewe, hujui tu.
Ha,
Unamtizama nani na vimacho vyako vidogo kama vya Mchina?
peleka uchoyo wako huko pumbavu wewe, ndio maana umejikojolea tu.
We mbona umemwona dereva taksi tu hapa tayari umeshawehuka. Hey, ningempa utamu sasa.
Ah, nitakupiga nikuue, wewe sema tu ningempa utamu.
Hivi ningelala naye kweli ingekuwaje?
Sijui, ila safari hii nakuapia mama yangu, nisipomng'oa mtu makengele yake nikapelekwa jela, nitamlaza mtu mochwari. Sitaki ujinga tena mimi.
Unaongea tu na wewe ungeweza sasa?
Ashura, nina roho mbaya mimi, basi tu wewe hujui.
Ah, ungekuwa na roho mbaya si usingemgaia Lulu. Una roho nzuri wewe, ndio maana unagawagawa ovyo hadi visivyokuhusu.
Ee Mungu wangu, hivi hapa nimesamehewa kweli mimi? Mbona unarudia rudia vimaneno vyako? Yaani kama unanisimanga tu. Ah, nitakukatia mimi utembee nayo sasa mwenyewe.
Nilete nini? Kisu au panga?
Lete hii yako nikate nayo.
Ehe, Lulu huyo.
Keni alikimbilia kwenye kabati la nguo na Ashua akasema, aha, nimeshaijua dawa yako. Kumbe nikikutishia tu Lulu unastuka, unaogopa, unakimbia. Sawa sawa.
Yaani ile kusema tu nitampigia Lulu simu, huyo umeshakimbilia kwenye kabati la nguo. Aise, basi simpigii tena.
Usinitishi bwana.
Samahani bwana, utani tu. Nakutania bwana, usichukie, sawa?
Ah, wewe unitanii, unanitishia kabisa. Mimi sina ujasiri wa kukutana na huyo mba. Ajaye akiniba tena, nitafanyaje?
Hakuba tena bwana. Mdogo wako nipo, nitampiga nimmalize kabisa.
Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Mchepuko wa Mke Wangu. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.